Nadhani katika kipindi ambacho Konde Music Worldwide wanaweza kawa katika wakati mgumu sana ni mwishoni mwa mwaka 2022. Mambo mengi yamejitokeza na mengine mengi yanazidi kujitokeza, jambo ambalo linafanya wadau wengi na wafuatiliaji wa muziki nchini Tanzania kujiuliza hawa watu wamekosea wapi ama ni kitu gani kinachoendelea kati yao. Ingawa kumekuwa na mawazo ya watu tofauti tofauti, tunafahamu kwamba huwezi kuzuia wala huwezi kupinga mawazo ya mtu, lakini wakati mwingine inapokuja katika mustakabali mzima wa burudani, fakti huwa zinazungumza zaidi ama uhalisia wa mambo ndio unapewa kipaumbele zaidi. Kuna kundi la watu ambao wanasema uongozi na management nzima haijafanya maamuzi sahihi, haijatulia na mambo kadha wa kadha. Lakini kuna kundi lingine ambalo linaamini kwamba kuna njama za kuidondosha na kuiangusha Konde Music Worldwide. Kwa bahati mbaya sana, sauti zote hakuna yoyote ambayo yenye uthibitisho na hakuna yoyote ambayo kwa namna moja ama nyingine imewekwa wazi kwamba hiki ndicho kinachoendelea. Kumekuwa na mfumo wa kurejista na kuachana na wasanii katika recording label mbalimbali duniani. Hii ni katika pande kuu mbili, kusaidiana, lakini kubwa zaidi maslahi ya pande zote mbili. Asilimia kubwa watu wanaoanzisha makundi ya muziki, lengo la kwanza kubwa kabisa ni kutengeneza faida, lakini pia kuwa sehemu ya uwekezaji. Vivyo hivyo Harmonize mara baada ya kutoka WCB na yeye akageukia biashara hiyo ya muziki na kufanya uwekezaji kwa vijana baadhi ambao waliamini wanaweza kaenda nao sambamba pamoja. Lakini katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na drama nyingi sana zinazoendelea kuhusiana na uwekezaji wake, huku baadhi ya watu wakiukosoa, lakini wengine wakisimama naye kwamba vyovyote itakavyokuwa, chochote kitakachotokea bado watasimama na yeye, kitu ambacho ni wazi kabisa kinahitajika kufanyika na kinahitajika kuheshimiwa kupita kawaida. Sasa kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazohusiana na recording label hiyo. Mbaya zaidi ni hii mpya iliyojitokeza kuhusu mwanadada Anjella. Mange Kimambi amevujisha ama ndiye mwenye asili ya sauti ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii akisikika Anjella akiomba, akibembeleza kabisa Mange Kimambi asivujishe clip ambazo walizirekodi Anjella akiwa na moja kati ya watu ambao hajawataja majina, ila amesema huyo ndiye aliyekuwa naye peke yake na ndiye aliyekuwa na ushahidi huo na aliahidi kumtumia Mange Kimambi. Hivyo bwana, baada ya kuona posti ya Mange Kimambi, Anjella alimfuata Mange na kumuomba isipostiwe kwa sababu itamharibia na yeye mwenyewe bado hajavunja mkataba na kuna dalili za kuvunja mkataba, wanamchelewesha. Hivyo clip zikiendelea kuzunguka, una uwezekano asielewe chochote ama akacheleweshwa kuvunja mkataba. Mimi nisiwe msemaji sana, nadhani nilikuletea hii clip kwa ufupi wakati uliopita, lakini safari hii nina sauti yake kwa urefu kabisa. Tega sikio msikilize, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Anjella huyu hapa.
Wa Konde Gang. Samahani, Anjella wa Konde Gang. Anjella wa Konde Gang. Anjella wa Konde Gang. Samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako. Na yule aliyerekodi nadhani yeye ndo aliyekupa hiyo clip, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa nayo zaidi yake yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo kwenye simu yake. Damange, samahani, naomba unisaidie mimi mdogo wako, naomba yani chochote nilichokutumia, hata kama kina ushahidi, naomba usiposti, yani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja kwa mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Nakuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Nakuomba dada yangu, nakuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia Ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba au nitamalizana nao watanikunjia, yani naweza kutokea chochote, nadhani unanielewa. Haya mambo ya lebo haya ni magumu. Kwa hiyo dadangu, nakuomba akikutumia kitu chochote, naomba dadangu usiposti kwa sasa hivi, yani mpaka nivunje ndio kutakuwa, hata kama kipostiwa kitu kinakuwa kiniathiri chochote, ila hawajanipa digital zangu wala hawajanipa chochote na sijasaini kuvunja. Na hivyo wanaponichelewesha, huwezi jua wanafikiria kitu gani, na ukiendelea kuposti haya mambo yani huwezi jua kitatokea kitu gani. Kwangu mimi itakuwa mambo magumu. Naomba unisaidie dadangu, usiposti tafadhali. Yaani wewe amekugaia hiyo clip, sijui ni yale sijui ni nani, lakini ni bila ruhusa yangu, kwa sababu nilimwambia asitoe kwa yoyote, lakini nashangaa.
Yes, hiyo ni sauti ya Anjella akilalamika kwa urefu kabisa kwamba kulikuwa na ushahidi pia ambao mmoja kati ya watu aliokuwa nao kwenye gari walithibitisha ama amethibitisha kwamba alikuwa na hiyo clip, huku yeye mwenyewe akisema hajavunja bado mkataba na Konde Music Worldwide.
Samahani.
Kwa cha kwanza ambacho napenda kukutaarifu na kukufahamisha wewe mwanafamilia wa Hatua TV ni kwamba mpaka sasa Anjella bado hajavunja mkataba na Konde Music Worldwide. So bado wanaendelea na taratibu hizo. Lakini pia ukimsikia kwa umakini zaidi anasema hajavunja nao mkataba kwa sababu mpaka sasa hajapewa chochote, hajapewa digital zake kwa maana ya mitandao yake yote ya kidijitali, ikiwemo mara nyingi wasanii huwa zinaendeshwa karibia akaunti zao zote, Instagram pamoja na YouTube. Hizi ndizo akaunti muhimu sana ambazo zinazingatiwa. Lakini pia kuna Audiomack, Boomplay na maeneo mengine ambako wanauza na kununulia muziki. Anjella amethibitisha kwamba hajapewa hivyo vitu vyote, kwa maana hiyo hajaachiliwa, lakini pia hajapewa chochote na hajasainishwa kuvunja mkataba. Hivyo watu wanapoendelea kusambaza clip za namna hiyo inazidi kumharibia zaidi yeye, na anasema wanavyoendelea kumchelewesha hawezi jua uongozi wake unamfikiria vitu gani. Ni moja kati ya audio ambayo a bit ina emotion hivi, na unaweza kuvuta hisia ni kwa namna gani bidada. Kwanza nampongeza Anjella kwa sababu amekuwa ni mwelewa, na kwa kile hiki alichokifanya ni kwamba moja kwa moja si mtu ambaye anapenda airtimes ama anapenda mambo ya drama drama sana katika mitandao ya kijamii. Tangu amesainiwa Konde Gang tumeona ni moja kati ya kina dada ambao wanajiheshimu, wanajielewa na amekuwa na misingi yake binafsi, hivyo hapendi mambo yake yaende public. Isipokuwa huenda huyo aliyemwamini kama rafiki na kurekodi naye hiyo video clip ndiye ambaye anamblackmail na kumzunguka huku pia akimng'ata nyuma. Na kwa bahati nzuri kwenye hii sauti Anjella anathibitisha kwamba aliyekuwa na hiyo clip ni mtu mmoja tu aliyekuwa naye kwenye gari, na alimwambia asiposti kwenda sehemu yoyote. Lakini pia sambamba na hilo ama mbali na hilo, alisisitiza kwamba alirekodiwa na hata kama itapostiwa inapostiwa bila ridhaa yake, kitu ambacho kwake yeye ni kinyume kabisa na willing yake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.